Interest. Kwa nilianza kutengeneza mawazo yangu sasa, kujiandaa kimawazo kwamba sasa nikiwa rais mambo gani sasa nitayapa kipaumbele.
Ndo hayo sasa tunataka kuyajua.
Unaona? Kwa hiyo ndio pale ndio maana nilikuwa na vitu vingi, lakini yaani katika ile miaka ile 10 ile, lakini tumeweza kufanya mambo mengi sana kwa sababu nilikuwa kipindi kile cha 95 2005 nilikuwa tayari sasa nilikuwa najiandaa kwa ile. Na kwa jinsi nilivyo behave pale, maana katika mazingira mengine vijana Youth League wale wamekasirika kweli. Kwanza unajua utaratibu wakati ule, hii ni kura maoni tu, aliyeshinda ndio huyo, hakuna lazima ya kufikia zaidi ya nusu, lakini wakabadili pale iwe zaidi ya nusu. Tuliporudia zaidi ya nusu ndio mimi nikakosa. Youth League wamekasirika kweli. Nakumbuka alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule, Masaburi Didas, pale kwenye mkutano mkuu pale waliposema tunarudia, akasimama kuuliza, hii kura ya maoni tu, kwa nini mnarudia? Kaambia kaa chini. Kwa hiyo wamekasirika kweli, lakini nilipokwenda pale nikazungumza, basi tukaanza kupata sasa hamasa, lakini chama kikaweza kubaki kwa kimoja. Baada ya pale nikaonekana kama vile nilikuwa tayari mrithi kuelekea 2005, na nikawa nimeweza kutayarisha mawazo yangu. Kwa ndio maana ilipofika 2005 nilipochaguliwa kuwa mgombea, nikatengeneza timu ya wataalam wa kunishauri, wengine wa afya, wengine wa mambo ya uchumi, wengine hivi. Kwa hiyo nilipokuja kuwa rais nilikuwa niko vizuri.